Pia sio kulalamika au kusema, mpira ni strategy, utafaa kuwa na strategy ile wanaita option tactique. Nadhani mnaangalia timu yangu namna inacheza leo, isipokuwa Simba, Azam tunacheza hivi, na matimu mingine yote hatucheze hivi, hatucheze hivi hata kidogo. Timu yote ingine tunashambulia, tunaacha espace mingi, tunacheza vile. Ni sababu gani tunacheza hivi? Tunacheza hivi, naliambia wachezaji wangu, Azam timu kubwa, wiko na wachezaji wa akili, na ni timu yenye mkatumia kitu kidogo tu tunamfunga Azam. Tunamfunga sababu gani? Najua timu ya Azam quality yao, wachezaji wa mbele, wa nyuma. Na leo nawaambia tena mara nyingine, ningekuwa na bawingi wale wanaita winge, bawingi wale wa pembeni wale, sawa wale wa Azam wa mbio vile, Azam angepigwa ine, angepigwa ine. Angalia counter attack, kila mara tunafunga vizuri, tukatoka Makambo anakuwa kule anapoteza mpira, fulani iko mbali, ile ya kutoka watu tatu ine ya mbio hakuna, hakuna. Unaona strategy yetu ilikuwa ni nini? Azam tunamwachia mpira, possession atakuwa nayo. Na Azam kwa yeye kupata nafasi ya kuingiza goli inafaa watoe akili mingi. Kocha anasema wanapata fasi mingi, hawapate fasi mingi. Azam anapata fasi ya kwanza ile ya kipindi ya kwanza, Shiro. Njoo basi, huko fasi nyingine alipata? Hakuna. Kipindi ya pili huyu anamng'ana goalkeeper hivi. Fasi nyingine alipata wapi? Hakuna. Hakuna. Si Rafael, si anapata pale mara mbili pale. Eh? Control ye moya. Wanakia wanamtoa mpira, Ngasa anampatia, afaa apige, wanamtoa mpira. Makambo hawapate fasi mingi, mais biko na possession. Mkaangalia leo Azam possession walikuwa karibu 60 au 70. Unasikia? Nalijua quality ya wachezaji wangu, najua quality ya Azam. Kama mimi nawachia mpira, mimi natia mtego. Na ule mtego ingekuwa sema wanakamilisha vizuri na wachezaji wa ile kutumia ule mtego, hatungekuwa na tatizo yoyote. Neno ya tatu, naliambia wachezaji wangu Azam tuna point 10 nao difference. Leo tukampiga Azam, tunamwacha na point 10 na hii na tatu. Na inabakia machi 5. Ifo tupoteze mechi 4 na wao wawine mechi yote. Kitu yenyewe haiwezi fanyika sababu tokea ligi ilianza hatuyafungwa hata mara moja. Leo na mechi inayofuata tufunge. Tukafungwa leo, mechi inayofuata tunawina. Unasikia? Nikamwambia wachezaji wangu leo nadhani kama ni siku yenye mnacheza na roho, determination. Nyinyi wote mnapaswa funga. Mimi ajibu mwenyewe mnaona Samuel afungake, ajibu anapoteza mpira, anarudia. Naliwaambia tuka attack watu watano, kama hatuna mpira watu 9. Wanaifanya vizuri. Nadhani kama hii kushinda haina bahati. Kushinda leo Azam alikuwa na mpira, amekuwa na mpira sio kuwa possibility kuingiza goli.